Jumla ya mashahidi 109 wanatarajiwa kutoa ushahidi wao katika kesi inayomkabili mfanyabiashara Mohamed Mustafa Yusufali na wenzake wawili baada ya kusomewa maelezo ya mashahidi na vielelezo. Yusufali na wenzake walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 39 ikiwemo kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2, lakini wakati wakisomewa maelezo ya mashahidi yaliongezwa na kufikia mashtaka 45. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Alloyscious Gonzaga Mandago na Isaac Wilfred Kasanga. Jopo la mawakili wanne wa serikali likiongozwa na wakili wa serikali mkuu Neema Mwanza, Pendo Makondo, Tumaini Kweka na Leonard Swai kutoka Takukuru waliwasomea maelezo ya mashahidi na vielelezo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Wakili Kweka aliwataja mashahidi hao mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi wakati akiwasomea washtakiwa hao maelezo ya mashahidi na vielelezo. Miongoni mwa mashahidi hao ni msajili msaidizi mwandamizi wa BRELA Seka Isaya Kasera, afisa kodi wa mamlaka ya mapato TRA Dickson Chiguo na kaimu afisa biashara manispaa ya Kinondoni Abdul Abedi Isa. Mbali na mashahidi hao pia vielelezo 75 zikiwemo nyaraka na barua mbalimbali vitatolewa mahakamani hapo. Wakili Kweka alitaja baadhi ya nyaraka zilizopo katika vielelezo hivyo kuwa ni maelezo ya onyo ya washtakiwa wote, barua za kufungulia akaunti za benki pamoja na nyaraka za kufungua kampuni kutoka BRELA. Hatua hiyo ya kuwasomea maelezo ya mashahidi na vielelezo washtakiwa hao imehitimisha na kufungwa rasmi kwa kesi hiyo katika mahakama ya Kisutu. Jalada la kesi hiyo sasa limehamishiwa rasmi Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi na litapangiwa tarehe kwa ajili ya kuanza kutoa ushahidi. Baada ya upande wa mashtaka kumaliza kuwasomea maelezo na vielelezo vilivyochukua saa 3, hakimu Shahidi alisema mahakama ya Kisutu imetoa amri ya kuhamishia shauri hilo katika Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kama breaking news, habari kubwa za kila siku, stories za mastaa mbalimbali, stories za michezo, stories za Ayo TV kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.